Tatu, tija ndogo katika uendeshaji wa mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam BRT. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mradi wa mabasi yaendayo kwa kasi Dar es Salaam unakabiliwa na changamoto kama vile: moja, upungufu wa mabasi kwa awamu ya kwanza, yani Kimara kwenda Kivukoni yenye mabasi 100 yanayofanya kazi badala ya 305. Mbili, kuchelewa kukamilika kwa mchakato wa kumpata mwendeshaji katika awamu ya pili kwa maana ya Mbagala Rangi Tatu kwenda katikati ya jiji. Na kwa kuwa changamoto hizo zisipotatuliwa, mtaji mkubwa wa umma uliotumika katika ujenzi wa miundombinu utakuwa umepotea. Mbili, mkopo wa fedha uliotafutwa kwa ajili ya kuwekeza kwenye miundombinu hiyo utarejeshwa bila manufaa ya uwekezaji kupatikana. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali isimamie kamilifu uendeshaji wa mradi huu kwa kuhakikisha awamu zote zinakamilika, zilizokamilika zinaendeshwa kwa ufanisi kwa lengo la kupata tija ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika mradi huu, ikizingatiwa kuwa sehemu ya fedha za utekelezaji wa mradi huu ni fedha za mkopo na zinahitaji kurejeshwa. Nne, kukosekana kwa mawasiliano ya barabara katika stesheni za mizigo kwenye reli ya kisasa SGR. Kwa kuwa chumo, yani returns, kutoka kwenye mtaji mkubwa uliowekezwa katika SGR inategemea kwa takriban 90% kutoka kwenye usafirishaji wa mizigo, na kwamba usafirishaji huo unategemea muunganiko wa reli na barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kwamba asilimia kama ikianza kuoperate kwa maana ya mizigo, 90% ya mapato ya reli yote yanatokana na mizigo. Ndio study inaonyesha duniani. Kwa reli hii ya kwetu ambayo inabeba abiria, inabeba na mizigo, mara nyingi 90% ya mapato yake huwa yanatokana na mizigo, halafu 10 ndio yabaki ya abiria. Sasa na kwa kuwa kukosekana kwa miundombinu ya reli na barabara kunapunguza uwezekano wa kupata ufanisi wa SGR katika kuwezesha chumo la uwekezaji. Maana hapa hakuna barabara ambazo zina connect kati ya hizi stesheni za mizigo na reli. Lazima tuwe na barabara hizi feeder roads za kutoka kwenye stations za mizigo kwenda kwenye barabara kubwa. Bunge linaazimia kwamba serikali kupitia TARURA na TANROADS iweke miundombinu wezeshi kwa maeneo yote yenye stesheni za mizigo kwa ajili ya kufanikisha mawasiliano ya stesheni hizo na barabara za kusafirisha mizigo pindi itakapofika. Na walisema wataanza kusafirisha mizigo nadhani mwaka huu mwanzoni. Tano, kusuasua kwa matumizi ya mtaji wa umma katika wakala wa ufundi Tanzania ufundi na umeme TEMESA. Kwa kuwa mtaji wa umma uliowekezwa kwa wakala wa ufundi na umeme Tanzania ulilenga kuwezesha huduma za kiufundi na kwa magari ya mitambo ya serikali, na kwa kuwa mtaji wa uendeshaji wa TEMESA ulikaribia kuisha kwa 90%, ambapo uliporomoka kutoka bilioni 15.8 hadi mwaka 2021-22 hadi bilioni 1.9 mwaka 2022-23, jambo lililosababisha kusuasua kwa matumizi ya mtaji wa umma. Hawa yani mwaka huu wana bilioni 15.8, afu the next mwaka wa fedha wako na bilioni 1.9, yani wameporomoka mtaji kwa 90%. Na kwa kuwa hiyo ni ishara ya kudorora kwa TEMESA, jambo linalohitaji mageuzi makubwa na mabadiliko ya sheria. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba: moja, serikali kupitia msajili wa hazina ifanye mapitio ya TEMESA na uandaliwe mpango wa mageuzi kwa lengo la kufufua taasisi na kuiwezesha kujiendesha kwa ufanisi zaidi. Mbili, serikali ifanye mabadiliko ya sheria na TEMESA iingizwe katika taasisi zinazojiendesha kibiashara kwa kuzingatia kuwa aina ya huduma wanazotoa ni huduma zinazohitajika sokoni kwa ujumla na si kwa serikali peke yake. Namba 6, changamoto ya mizania katika shirika la ndege ATCL. Kwa kuwa imebainika kwamba ATCL inakabiliwa na changamoto kubwa ya mizania ya hesabu zake kuwa vibaya, hali inayotokana na kuendelea kukodi ndege kutoka TGFA na kubebeshwa mzigo wa malipo ya matengenezo na ukodishaji, na kwa kuwa jambo hili linasababisha hali ya fedha ya shirika kutoaksi uhalisia na kuvuruga uwezo wa shirika kukopa kwa ajili ya kuendesha. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia: moja, serikali ikamilisha mchakato wa kuharakisha kuhamisha ndege kutoka TGFA kwenda ATCL hadi kufikia Juni mwaka huu 2025 ili kulipunguzia shirika gharama za uendeshaji na kuweza kujitanua katika masoko au nchi ambazo kwa sasa haliwezi kufika.
Mbili, serikali ifanye mchakato wa kufuta madeni ya TGFA na kwa ATCL kwa lengo la kuweka sawa mizania ya vitabu vya shirika. Saba, shirika la bima la taifa NIC kuajiri kwa njia ya mkataba badala ya kuwa na ajira za moja kwa moja, yani permanent and pensionable. Kwa kuwa manufaa ya mtaji wa umma unaowekezwa katika uwekezaji yanategemea uwezo wa watumishi wanaoajiriwa katika taasisi hizo, na kwa kuwa shirika la bima limebainisha kukosa mkakati bora wa ajira ya watumishi kwa ajili ya uendeshaji wa shirika, jambo linalosababisha moja, kutumia utaratibu wa kuajiri kwa mikataba na muda mfupi; mbili, shirika kuwa na watumishi wasiokuwa na uhakika wa ajira yao, jambo linaloathiri uwezo wao wa kiutendaji. Maana wale asilimia kubwa ya wafanyakazi wa NIC asilimia kubwa wanapewa ajira za mkataba. Kwa hiyo hata confidence ya kuwapeleka masomoni wasome wajiendeleze shirika halina, lakini wao wenyewe hawana uhakika kesho yao. Kwa hiyo inaathiri sana utendaji wa shirika. Kwa hiyo basi bunge linaazimia kwamba serikali kupitia msajili wa hazina isimamie na kuhakikisha NIC inapata vibali vya kuwa na watumishi kwa njia za kudumu kwa lengo la kuleta tija katika usimamizi wa mitaji ya umma uliowekezwa.